Ubaya ubwela. Mechi kubwa, naomba mnisamee kwanza leo Simba inachukua ubingwa miaka 5 inayokuja. Mwaka huu ichukui, mnisamee, msinikate kichwa. Mama Rabi acha nakitegemea.
Ngoja. Mwaka huu umefanyaje?
Subiri, subiri.
Mwaka huu
Amekubali
umefanyaje?
Subiri.
Mwaka huu umefanyaje?
Hebu mtuambie, tuanze na Yanga. Unaonaje Simba?
Wamejitahidi. Unajua wabovu wakikutana bwana, kutambua nani aliyekuwa bora inakuwa ni ngumu. Leo KMC wamecheza mchezo chini ya kiwango, wameshindwa kushambulia, wameipa nafasi Simba waweze kushambulia, kutengeneza nafasi na kuonyesha viwango vyao. Kwa hiyo ndio inaweza ikawa ndio bahati kubwa aliyoipata Simba, pengine ni kwa sababu ya changamoto alizozipata KMC. Sijui alikula maharage ya wapi, kwa sababu mara nyingi naiona KMC ni timu nzuri, ina uwezo wa kushambulia, ina uwezo wa kudefense, lakini leo imeonekana ni kama timu ambayo imepwaya. Basi ndio mchezo wa mpira, jamaa wamejichukulia pointi, wamekaa kileleni kwa muda. Kesho sisi tunarudi kileleni kama kawaida.
Mzee wa ndevu, Simba umeionaje?
Kwanza Simba ni mjibu kwanza ndugu yangu. Maana nipo na mtani wangu. Unajua ukiwa na mtani hata shughuli yako inaweza ikaenda vizuri. Kwenye msiba maana yake mimi nitakuwa sizungumzi chochote. Anazungumza yeye kwa sababu mimi nimeshafiwa, lakini hii sio kufiwa, huyu ni sherehe, alikuja kuona burudani. Unajua mashabiki wa wananchi wengi ama maarufu ni wapa jina la Bwaga Bwaga FC kwa sababu ya yale sekondo zao za kudaiwa daiwa FIFA na wapi. Umeona bwana, na saizi wamelipa kule kwa sababu ya ulozi. Kwa hiyo hapa ni jina la Bwaga Bwaga. Hawa wanapenda sana kuja kwenye mechi za Simba kwa sababu wanafuata burudani. Ukitaka burudani njoo Msimbazi. Huwezi kuwa Jangwani ukapata burudani. Jangwani kule utaenda kupata tu carbon dioxide, utaenda kuvuta ile hewa ya maji machafu yaliyokuwa pale Jangwani yanazalisha mbu kwa wingi, maana utaenda kupata ugonjwa ambaye usiokuwa hatarishi. Umeona bwana? Kwa hiyo ukiwa Msimbazi unapata raha tu. Kwa hiyo anachokizungumza ni kuikosea kwanza klabu ya Simba. Aiombe radhi unaposema kwamba wabovu wamekutana. Simba leo hii anafikisha pointi 25. Amefikisha magoli 21. Sawa, ndio timu pekee ambayo iliyofunga magoli mengi katika ligi kuu msimu huu. Unaweza kusema hii timu mbovu? Timu pekee iliyofunga magoli mengi katika ligi kuu. Alafu unatangaza timu mbovu. Timu imetoka nafasi ya tatu kwenye ligi kuu, imeenda kushika nafasi ya kwanza. Kitu rahisi, nimewavuka watu wangapi? Watu wawili nimewaruka, nimeenda kusimama pale juu. Alafu unasema wamekutana wabovu.
Yanga hajacheza.
Issue ya kucheza siku zote tunaangalia tulichokuwa nacho. Huwezi kuzungumzia cha kesho. Wewe umefika kesho. Unajua kesho kitatokea nini? Lakini cha leo sikisha tayari tunacho. Kwa hiyo tupige hesabu hichi tulichokuwa nacho. Usipige hesabu kesho na mzigo wangu uko Mbagala, uko Chamazi, si uko wapi, uko Gongo la Mboto, nitapata 500,000. Piga hesabu nimepata 100,000 ninayo hii hapa, kesho nitaifanyia matumizi.
Mbona unataja Chamazi? Mbona unataja Chamazi? Kwa nini Chamazi?
Chamazi kule gari mpaka leo limeziba barabara. Breakdown zimeenda zaidi ya 30 zimeshindwa kuiondoa ile gari pale barabarani. Lile basi la wananchi mpaka leo liko pale pale. Mechi imechezwa Jumamosi, lakini mpaka tunavyozungumza leo hii Jumatano, basi limenasa pale mpaka leo hii halijaondoka. Wenye safari za kuelekea Mbagala rangi tatu, magari mengi yanayoelekea kwa kule Chanika wanaishia kule kule, wanarudi Chanika, wanakuja Gongo la Mboto, wanaelekea mjini. Wengine pia wanatoboa pale, wanaenda kutokea pale Mto Mzinga, wanadondoka wanadondokea na rangi tatu. Kwa hiyo njia katikati hapa hakuna, kwa hiyo wanatoboa njia za chocho kwa sababu barabara imezibwa kwa sababu yao, na ndio maana nimepataja Chamazi. Kwa binafsi siku ya kesho hapa leo walitega miamvuli. Kesho siku kule tunapeleka lada.
Kwa nini lada?
Wazee wao walikuwepo hapa. Tuliwakamata tumewatia selo. Leo walikuwepo. Mchana wamekuja kuwanga hapa. Sababu ndio timu inaongoza kwa ushirikina Tanzania.
Eti bwana, ni kweli timu yenu inaongoza kwa ushirikina Tanzania?
Unajua mfamaji ni sawasawa na mkosaji ni sawasawa na mfamaji, na mfamaji haishi kutapatapa. Hao mabwana wanatapatapa, wanasema wao sio ndio timu bora. Timu bora kuliko zote duniani ni Yanga ambayo imecheza mechi 14 bila kufungwa mechi hata moja. Sasa kuna swali wanauliza moja kwanza, Yanga hii utaifungaje?
Azam amekufunga Azam.
Sikiliza, ile mechi ya ngapi ilikuwa ya 15 hiyo? Moja. Yanga hii utaifungaje? Ni kujibu. Yanga hii utaifunga endapo ina wachezaji pungufu ndani, hilo tumeliona. Lakini kufungwa kwetu na Azam ilikuwa ni kuleta burudani kwa watu. Unajua tunapofungwa na Azam, kwanza Azam wamefly, Simba hao wamefly, lakini wale mabingwa Vital O wamefurahi kuona kwamba hawa Yanga nao wanafungika. Leo tunamuona naye mwenzetu.
Shetani, shetani. Shetani vipi? Leo unataka kuongea?
Katoa ahadi.
Ngoja kwanza. Hongera.
Katoa ahadi.
Subiri basi.
Ametoa ahadi kwamba mechi ikiisha kama Simba atashinda tukate kichwa tukapige kona. Na mageti hawajafunga. Mimi nikikate kabisa nikapige kona pale.
Subiri basi kwanza. Ngoja Unajua unasikia?
Umeniambia mwenyewe.
Kwanza hongera. Sema asante.
Sitaki kukubali asante kwanza.
Subiri kwanza.
Kwanza nataka uombe radhi.
Sasa ndugu yangu, Subiri kwanza.
Uombe radhi kama vipi nikate kichwa nikapige danadana uwanja hujafungwa.
Ngoja. Ndio, sasa wewe hivi wakinikata kichwa. Mimi mke wangu nitambusu.
Lakini shetani unapenda kutoa ahadi lakini unashindwa kutimiza ahadi zako.
Amesema mwenyewe.
Sasa subiri, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile tuletea amani mpaka leo tuletea amani. Mheshimiwa Rais anapenda raia wake. Mkinikata tu kichwa inawaweka ndani.
Mwache shetani.
Basi basi.
Ngoja, huyu kasema mwenyewe. Ngoja tukate kwanza.
Mwache. Sikiliza.
Ngoja tukate kwanza.
Ameshaomba radhi.
Ngoja
Shetani kaomba radhi.
Haya basi.
unaomba radhi huko umesimama kama hivi.
Wabovu wamekutana, mmeshinda.
Oya toa kama ile kwenye nini yangu.
Haya.
Haya. Haya, mimi nitakata sasa hivi.
Ubaya ubaya ubwela. Mechi kubwa, naomba mnisamee kwanza leo Simba inachukua ubingwa miaka 5 inayokuja. Mwaka huu ichukui, mnisamee, msinikate kichwa. Mama Rabi acha nakitegemea.
Unasema ngoja, mwaka huu umefanyaje?
Subiri, subiri.
Mwaka huu umefanyaje?
Subiri.
Mwaka huu umefanyaje?
Amekubali kwamba Simba itakuwa namba 2.
Ngoja malizia, ongea vizuri.
Narudia tena.
Simba atakuwa na namba 2.
Subiri.
Haya, ongea.
Washabiki wa Simba, mtaponikata kichwa, Mama Rabi atintambusu na nini? Mkinikata kichwa, msinikate kichwa bana, huu ni utani wa jadi bana.
Utajua mwenyewe.
Ubaya ubwela, miaka 5 inayokuja mnachukua ubingwa, ila mwaka huu tunamalizia.
Mwaka huu tunawazia mwaka huu
Wewe unasemaje?
Msinikate kichwa.
Tulia, subiri. Unasemaje? Kumbe wewe bado. Mwaka huu anachukua nani?
Basi sikia basi. Wa Mnandi mnangu, serikali yetu tukufu iko wapi?
Ya, anachukua nani mwaka huu?
Maskari wako wapi?
Hakuna serikali tukufu, hakuna serikali tukufu.
Maskari wako wapi waingilie ika
Sisi ndo
wapo
serikali yetu tukufu iliyotuletea amani iko wapi?
tukulinda ahadi. Juzi ulitukimbia kwenye kipindi tulikuwa tunyoe nywele hizi.
Atakulinda.
Basi basi
Umekimbia. Sasa leo umeingia mtegoni.
Sikiliza, kaomba radhi.
Nakata kichwa leo.
basi
Mwaka huu,
Kaomba tukubali kwamba hii
razi.
ngoja, mwaka huu.
Naomba mnisamee.
michezo, kaomba radhi.
Mwaka huu tuchukue ubingwa tuchukue.
Sitaweka hadi tena.
Mwaka huu tunachukua tuchukue.
Siweke hadi wewe
Ngoja.
Weke ahadi yote.
Mwaka huu tunachukua ubingwa tuchukue.
Weke ahadi tena.
Hadi mimi Simba inavyopiga boli hivi niweke hadi ubaya ubwela. Simba lazima ikamate namba 2 kwenye ligi.
Namba 2 lazima iko radhi. Sisi ameomba radhi.
Tulia, tulia, tulia. Namba mbili.
Razi.
Kaomba radhi.
Tulia, namba mbili.
Kaomba radhi. Namba 2 mtashika.
Namba mbili.
Namba 2 mtashika.
Subiri. Mwaka huu Simba ilivyo kubwa pana. Acha Mungu, washabiki wa Simba lazima wachukue namba 2.
Tulia, huyu jeuri. Huyu jeuri, tulia.
Ubingwa.
Namba mbili, tulia. Hebu sema kwanza ukweli. Leo mimi nakata kweli kichwa, geti hawajafunga.
Subiri.
Geti hawajafungwa. Ninarudi humo.
Subiri.
Mimi hii nyumba ishakuwa ya kwangu, sio mpangaji.
Kwa hiyo shida yako ni shida haya basi ya Simba anachukua ubingwa haya.
Shida kichwa hiyo. Sio haya, ongea vizuri.
Wa nini? Hebu waambie, wa nini? Watachukua ubingwa wa nini?
Ongea vizuri.
Wewe Simba, sisi Yanga tukiwa tunachukua subiri basi.
Hata kombe mabingwa wapo. Tulia.
Ubaya ubwege.
Tulia.
Ubaya ubwege.
Tulia. Tulia.
Kaomba radhi, kaomba radhi.
Lazi.
Kaomba radhi.
Oya.
Ameomba radhi.
Tunachoshukuru Mungu kwa sasa hivi timu zote za ligi ya ndani, Simba mmepiga boli kweli.
Ubingwa msimu huu anachukua nani? Sema.
Ubingwa lazima namba Azam pale, nafasi sio ya kwako Azam.
Ongea vizuri, kichwa tutakata hicho. Soma msimu.
Simba ubingwa yani Azam namba 2.
Wewe ongea vizuri.
Simba namba wea
Kaomba radhi.
Ongea vizuri.
benki wapelekee kikombe chao.
Benki gani?
Benki CRDB peleka kombe kule, wapelekee kombe lao.
CRDB anaongoza ligi gani anaiendesha CRDB?
Anasemaje?
Sasa unasikia?
CRDB kombe gani anaenda?
Wewe mnamjua Ally Kamwe.
Kombe gani CRDB?
Ally Kamwe hata anavyonipenda mimi shemeji yake Ally Kamwe.
Kombe gani? Hakuna cha Alikamwe.
Ally Kamwe kacheza karate atawapiga.
Hakuna cha Alikamwe. Umeahidi ukate kichwa tukapiga danadana. Sasa leo tunataka kichwa chetu.
Ameomba radhi.
Lazima
Oya, William iko wapi?
Ameomba radhi kwamba Simba itachukua namba 2 itachukua.
akubali Simba bingwa. Lazima akubali Simba bingwa msimu huu. Kubali Simba bingwa msimu huu, Messi kati kichwa.
Narudiani tena.
Rudia tena.
Mwaka huu Simba timu babe, timu kubwa pana. Bonge la wachezaji kudeleke zake Awesu Awesu yuko vizuri. Bonge la timu mwaka huu huyu hapa nani? Munyama anakamata. Huyu hapa nani? Namba hii hapa namba
2.
Wewe bado kumbe una namba mbili.
Amesema ni kawaida.
Namba ngapi?
Yamba. Bingwa Yanga Simba 2.
Wewe unataka hicho leo tunakata huyo.
Kwa nini imembana shetani sana?
Shetani lazima tumbane kwa sababu ni mzee wa ahadi. Hata juzi tulimkosa, sasa huwa tunaenda sana kwenye vipindi redioni, alikosa kuja, alitoa ahadi ya kupigwa pasi, sisi tulimwandaa tumnyoe nywele, lakini kateleza akakimbia. Mwenzake alitoa ahadi apigwe makofi, tulimpiga makofi matano yalipigwa, lakini huyu kachomoka. Leo kaingia kwenye 18, na ndio maana sijaondoka. Mashabiki zona wengi washaondoka, lakini sisi bado tupo kwa sababu ya huyu. Sisi ndo Alkaida. Ukimwona mtu anafuga ndevu muogope, huyo ni katili. Kwa hiyo nilisubiri mpaka nimtie kwenye 18. Katokea kule, alijificha kwenye mafremu. Sasa hizi ndo katokeza hapa na unamuona anachoromoka anachomoka. Kwa hiyo huyu ni mzee wa kutoa ahadi kila siku, ahadi hazitimii. Sisi ndo watimiza ahadi. Na ndio maana nilimsubiri. Lakini hapa anarukaruka, lakini huyu bado tutaendelea kutimiza ahadi zake. Sisi ndo wababe wa shetani. Kiumbe ambaye kakilani Mwenyezi Mungu.
Neno lako la mwisho, shabiki wa Yanga, unakubali kwamba Simba ni timu kubwa?
Simba ni timu kubwa namba 2 Tanzania kwa sababu imepata ubingwa leo. Ni kwa muda, imepoteza mechi moja lakini ilitoa draw pia na watu wa mapenzi wale wa Tanga kule Coastal ilitoa draw hapa. Sisi tumepoteza mechi moja tu katika mechi tulizocheza ambayo tumepoteza mechi na Azam. Kwa hiyo kwao wao ni sherehe. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwamba ushindi wa Azam imekuwa ni faraja kwenye taifa kwa sababu Taifa na mataifa, kwa sababu hata Manchester huko walikuwa wanafikiria hawa Yanga watafungwa lini. Kwa hiyo katika mechi zote tulizocheza tulikuwa tumeshinda, tumewapagawisha mataifa kwa mataifa. Kwa hiyo kushindwa kwetu sisi ni furaha kwa hawa Simba, furaha kwa Azam, ndio maana watu wote wanafurahi. Kwa hiyo na zile timu nane tulizozifunga zote zinafurahi. Kwa hiyo tuiache nchi ifurahi na hawa mabwana waendelee kuwa na mandevu kama hivi.
Shukrani sana.
Tunafurahi sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante, niwatakie majukumu mema.